Nitamsifia Zuchu mpaka nazikwa kaburini ni maneno ya Mwijaku ambapo ameweza kutia maneno baada ya usiku wa tuzo za TMA ambapo Zuchu aliweza kuperform, lakini akawa anazunguka mbele ya watu ambao walikuwa wamekaa huku akimsogelea Mwijaku na kudai kwamba anamwomba au anamzungumzia mazuri katika huo wimbo. Kwa mjibu wa Mwijaku anadai kwamba Zuchu ameshamuomba ili aweze kumzungumzia mazuri na yeye akaahidi kwamba nitamsifia Zuchu mpaka nitakapozikwa. Kwa mjibu wa Mwijaku anasema kwamba Zuchu ameweza kumuomba ili awe anamsifia, ila kitu ambacho atakifanya kama endapo Zuchu atakuwa amekosea, basi yeye ataweza kumkosoa kwa kuwa hawezi kufumbia macho kama endapo atafanya makosa. Huku akiwa anatolea maoni kuhusiana na tuzo ambazo zilitolewa kwenye usiku wa tuzo huo wa Oktoba 19, anasema kwamba kuna baadhi ya tuzo itakuwa zitolewe kwa kuwa yeye ndiyo alitoa maoni hayo ili tuzo hizo ziweze kutolewa baadhi ya wasanii, huku wengi wakitolea macho tuzo ya mwanamuziki bora, wimbo bora wa mwaka ambao ulienda kwa Official Alikiba, ambapo Alikiba aliweza kuchukua wimbo huku wengi wakibeza kwamba huo wimbo haukuwa bora kwa kuwa kuna nyimbo nyingi ambazo zilikuwa bora zaidi, lakini hazikuweza kuwa nominated kwenye hiyo nyimbo au zilizokuwa nominated, hivyo wimbo wa Mahaba wa Alikiba haukustahili kuchukua tuzo hiyo, huku akidai kwamba yeye ndio alifanya utaratibu ili baadhi ya wasanii waweze kuchukua tuzo. Akiweza kutoa maoni yake hayo, Mwijaku aliweza kuzungumza kwamba yeye ndio alikuwa anaamua kwamba ni nani aweze kuchukua hizo tuzo, huku akimtolea mfano Zuchu kwamba Zuchu kamuomba ili awe anamsifia mpaka kufa kwake, na yeye kuahidi kwamba atamsifia mpaka atakapozikwa kaburini, na ila kama atakosea Zuchu basi yeye ataweza kumkosoa hapa anapoenda tofauti. Ikumbuke Mwijaku ndiyo ambaye alikuwa tofauti kabisa na WCB Wasafi na hajawahi kuwa upande wa WCB Wasafi, yeye upande wake ni wa Alikiba au Harmonize, na ndio maana wakati inatolewa tuzo ya albamu bora ya mwaka Visit Bongo ya Harmonize aliweza kushangilia hata kabla ya tuzo hiyo kuweza kutangazwa kama nani ameshinda, na wengi wakashtukia kwamba huenda ashamjua ambaye ameshashinda tuzo hiyo. Endelea kufuatilia wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoweka.